Budangu alikuwa amekuja, nikamuibia because hakuwa ananisaidia. So I decided like hii kitu inaweza nisaidia. Akakuja, alikuwa anasaidia wengine, mimi anisaidii. Nika decide kumuibia, of which I did a wrong thing. Mungu anisamehe. Up to now tukakosana na yeye pia. Mi ndio CEO, mi ndio transporter, mi ndio mtu wa mkono, mi ndio kila kitu.
Wewe ndio mtu wa mkono. Wewe ndio fundi.
Yes, yenyewe imefika mwisho.
Wewe ndio kila kitu ni wewe. Yeah.
But tena napata tu Mungu ananifungulia. I faced a challenge kubwa sana kwa life.
Okay, njia.
Mi mzae alikuwa na stay majuu, mother na stay majuu, wote. So mi nilikuwa najua like nikimaliza chuo hivi, yes, kitu kama hiyo.
Pia utaenda majuu.
So hapo ndo mali swara ilianzia kidogo kidogo,
Yo, what's up my people? Episode 15 of the Creative Television Podcast. Na leo tuko na mgeni hapa hivi, nataka kujua jina yake au sio?
si ndio?
So kwa majina
Kwa majina naitwa Dennis Owino.
Dennis Owino, hiyo ni jina ya ID na ya mtaani.
Mtaani hapa naitwa Donga.
Naitwa Donga. Huyu ndio Donga, tuko na kiongozi hapa.
Kidogo kidogo.
So we Donga, unafanya shughuli gani saa hii?
Okay, mimi penye umesikia naitwa Donga, mi niko na shughuli zangu moja mbili pale Tao na niko na shop yangu pale Equity Ngara, ukifika Ngara hapo chini niko na bizi yangu hapo ya kuunda malapi.
Uko na shop? Oh, unaunda malapi? So maybe unapatikanaje, shop inapatikanaje, unapatikanaje social media? Mtu akitaka kuundiwa lapi anaweza kupataje?
Okay, mimi napatikana Facebook, napatikana at Dennis Owino.
Dennis Owino
Instagram at Owino 311, Twitter at Owino 311.
311.
Yes.
So umesikia Deno hapo hivi anaunda malapi, wewe ni fundi wa malapi. So weka kuna lapi mtaani, anaunda lapi zote. Huyu ni fundi, leo tuko na engineer leo. So Deno, kwa hii life vile sasa umekuwa ukiunda lapi, ni kitu umeanza kitambo au umeanza siku gani?
Okay, it's a long story but naweza icut short kidogo. Okay, mimi kitambo nilikuwa najua life yangu haingekuwa hivi venye niko saizi. Kwa wale wananijua wanaweza jua pia.
Okay.
Okay, mi maparo wangu wote walikuwa naishi majuu.
Maparo wako hiyo ni mzee wako na madhako.
Mzaa yangu na madha yangu alikuwa naishi majuu. Alienda majuu around 1997.
1997. Hiyo ni kitambo.
So sisi tukigrow, mi nilikuwa najua like hata mimi nikuwa mkubwa nitakuwa naishi hiyo life ya huo. All of a sudden things turned, mzae akakufa, shosho akakufa, madhe akakufa, vitu zikakuwa messed up. After kumaliza form 4, that was 2014.
2014.
Yes. So hapo ndio tukakosana, kila mtu tukakosana home, unajua tu makuzo nini nini nini, kila mtu akadepart.
Okay, mtu akalipata. So ulikuwa na stay na mabro, ulikuwa na mabro ama masiza ama ulikuwa peke yako?
Huko home nilikuwa na stay na shosh.
Ulikuwa sina shosh. Okay.
So buda alikuwa na tumaganji inakuja home, shosh na natupeleka shule moja mbili, kila kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo.
Yeah.
So na nikuulize sasa na ma siblings, haukuwa na ma siblings?
Huko majuu budangu alikuwa na ameza masibu, tuko four in number.
Tuko mko four in number?
Tuko wazungu wawili, five, I'm sorry, five. Tuko wazungu watatu wenye babangu alizaa na huyo mzungu huko, alafu huku Kenya tuko wawili, so total tuko five in number.
Okay. Mko five in number.
Yes.
So by any chance ukisema ati kuna wengine wako majuu wazungu, by any chance nyi upatana
Hapana, tunaongeanga once once tu kwa simu.
once once kwa simu?
Yeah.
So maybe support ni nini, kila kitu kifanyike, kitu kiape, mnakaa pamoja ni nini, ama hiyo tu labda kila mtu ashuke tu na shughuli zake?
Okay, kile kitu kifanyikanga huyo mother ndo saa zingine huu nini hutuma kitu kidogo.
Ah, tuma kitu kidogo.
Yes.
So tukiongelea historia yako ya biz ya kuunda malapi, hii biz ya kuunda malapi ulianza when?
Yes.
Na nini ilikuinspire sana kwa hii shughuli ya kuuza malapi, kuunda malapi?
Okay, mi nikiwa mdogo hata nikistay huko home nilikuwa napenda vitu za waya waya. Hata kwa nyumba yangu ukiingia kwa nyumba yangu utapata aerial nimeweka like 1 kilometer ikienda juu.
Ulikuwa wiring.
Ndio sasa kitambo kulikuwa na hii Kiss 100 huko ushago iko inashika vizuri.
Oh, iko na shik. Oh, okay, yeah.
So nyumbani nilikuwa napenda mawaya waya nini nini nini. Kumbe ilikuwa ni passion niko nayo na sijui. So venye nilimaliza shule nikakuja Nairobi, that was 2014.
2014, right.
Nikaanza na kazi zingine, nimekuwahi kuwa watchman.
Umefanya hadi watchman. Watchman umefanya kampuni gani?
Watchman nimefanya na inaitwa Olosho Security Services, iko it's a private company, yes, based pale Roasters.
Ni private company? Oh, iko Roasters.
Yeah.
So kwa hiyo shughuli ya security umefanya kwa muda gani?
Security I did it for around 5 months.
5 months unakaacha.
Nikaachana nayo.
Reasons?
Jo, nilikuwa naamka asubuhi, si hata kuamka, ikifika 5 nimetoka, ikifika 8 nimerudi, sina time ya kulala.
Umetoka ulikuwa na oh.
Huko pia ni kurisk pia, moja mbili tatu, pengine umewekwa kwa farm yenye rada si safi.
Ulikuwa dada si safi pia, naweza naelewa.
So moja mbili tatu, so nikasema I'm tired with it, nikaachana nayo, nikaenda car wash.
So kwa kwenda car wash.
Hapo car wash, same same Roasters hapo, nikaoshaosha magari hapo, nikaosha magari hapo for around 3 months, 4 months. Hapo nikajulia kuendesha gari na hapo nikakosa,
Kukosa,
ndio nikachujwa hapo.
oh, kulifanya makosa huko.
Nilifanya makosa huko.
Oh, okay, then
Yes. After that nikarudi home. Hiyo by that time I was staying in Mathare.
imekuwa na stay Mathare.
Na kazini yangu fulani hapo. So kurudi huko akanipeleka job ya kampuni ya Kenafric.
Kampuni gani hiyo? Oh, umefanya hadi Kenafric? Yaani umefanya shughuli mingi.
Nimekuwa hapo Kenafric, nikafanya Kenafric for around one year, the same same night shift.
One year. Ulikuwa unafanya usiku? Wow.
Nilikuwa natengeneza mafuta ya hapo, ikanipeleka mbio sana pia. Mchana silali, yani usiku silali, mchana, yani mi ni kama Masai.
Usiku wa udozi.
Nikaachana nayo.
Ukachana nayo.
Yeah. So kurudi tena nikaona tu mi bado napenda tu hizo tuwayawaya zangu.
Hiyo ndio ilikuwa passion from kitambo sana.
Nikatokanga hapo nikaenda Ngara.
Ukaingia Ngara pale.
Hapo Ngara, before niende Ngara nilianza na I had a laptop.
Oh, ulikuwa na lapi.
Huo budangu alikuwa amekuja nikamuibia because hakuwa ananisaidia. So I decided like hii kitu inaweza nisaidia. Akakuja, alikuwa anasaidia wengine na mimi anisaidii. Nika decide kumuibia, of which I did a wrong thing. Mungu anisamehe. Yes.
So libia mzee yako laptop.
Yes. True story by the way.
Ah, ni true story, eh.
Ila nikasema ila pi naweza nisaidia, nikafungua nayo biz ya movie shop.
Okay.
Yes. Hiyo movie shop nikasukuma for around one year. Hiyo biz yake haikuwa inakuja fiti sana.
Haiko na pay off vizuri.
Mtu akaniintroduce Ngara, nikaenda Ngara nikajikuta kumbe hii kitu nafanyanga inaweza nipea kitu kwa meza.
Naweza kupea kitu kwa meza ya.
Hapo tu jamaa akani employ hapo, mama fulani anaitwa Wambo. Wambo mali huko, big up. Asante sana.
Male penye wambo wako big up manzee, ulisaidia kijana yetu hapa.
Wambo hapo na mwingine anaitwa Mose. Au sasa walikuwa wananituma kama kijana wa mileage.
Okay.
Walikuwa wanani trust. So tuseme customer ko within town anataka kupelekewa spare lapi ama nini. Mimi nilikuwa na act kama middleman.
Middleman.
So wananituma, naenda, narudi. Kidogo kidogo hivi akaniachia duka fulani hapo, akaniambia Omera, alikuwa ananiita Omera, akaniambia we sasa utakuwa hizi ndio mali utakuwa unauza hizi, unaandika records chini moja mbili tatu hivyo. Ananifundisha venye tunafanya kazi pia. Nilikuwa nimeweka mind pia kwa hiyo kitu nafanya.
Kwa kitu tunafanya.
Yeah, nikaendelea endelea hivyo up to now. Tukakosana na yeye pia, nikaenda mali pangu pia. Mungu akanisaidia
Kwa fungua bizi yako.
nikafungua bizi yangu. Hatukukosana mbaya, but biashara lazima mkosane kidogo.
Ushaeleza mkosane, lazima mkosane kidogo ndio muelewane sasa.
Ndio muelewane. Yeah. So hapo ndo nikaenda nikafungua bizi yangu na saizi niko kwa hiyo bizi yangu bado.
So sasa tukipiga picha from where ulikuwa before ndo uanze hiyo biz hadi mahali penye uko saa hii.
Yeah. Yes.
So tuseme ume make huge, huge steps.
Steps 9 nimemake moja mbili tatu.
Mbili tatu.
Yeah.
Kama gani hizo?
Si nimejisimamia saizi.
Umejisoma mwenyewe saa hii, hiyo ndio familia yako inategea saa hii, kila kitu analisha familia.
Yeah. Yeah.
Maybe kwa hii shughuli, maybe kwa hii shughuli na do.
Yes.
Kwa hiyo laptop ni nini? Challenges gani unapitia kama fundi?
Okay. Question mzuri sana. Number one, ujuangi Ukiamka asubuhi hujui customer atatokea wapi.
Ndio sasa.
Hiyo number one. Number two ni pia unaweza kosana na customer pia. Unaona juu ya amekuletea kitu leo umuundie.
Amekuletea kitu leo na nitaka leo labda.
Leo labda pengine huna hiyo finance ya kuiekelea hiyo pesa ulete hiyo mzigo, yeye pia kuamini ya kuachia pesa ya kuendea hiyo mzigo umwekee.
Kuendia mzigo pia.
Hiyo ni challenge ya kwanza. Ya pili kabisa challenge ile napitia pale job ni kukosa mtu wa kuamini.
Okay.
Kukosa mtu wa kuamini. Sasa mimi ndio kila kitu.
Wewe ndio kila kitu kwa hiyo biz.
Mi ndio CEO, mi ndio transporter, mi ndio mtu wa mkono, mi ndio kila kitu, yes.
Wewe ndio mtu wa mkono. Wewe ndio fundi. Wewe ndio kila kitu ni wewe.
Yeah.
So maybe in any chance, maybe tuseme God willing, funguliwe njia hapo mbele.
Yeah.
Vitu biashara ipanuke, mzaandika wafanye kazi.
Yes.
Ama bado trust issues bado mtaani ni noma.
Nikipata yule mtu anatambua shida kama mimi, tunafanya tu kazi.
Unafanya tu busy.
Yes.
So una prefer kuchukua mtu wa huku ama kuchukua mtu wa nyumbani? Unajua watu wa nyumbani pia unapata watu wa nyumbani unaweza leta Nairobi umlete job.
Mtu wa nyumbani ni swara.
Ni swara.
I tried.
Kwa nini?
Because akishatoka home amefika hapa, anakuwa mjanja, anakuona kama fala.
Watu ulia. Oh.
Sasa anasema, sasa yeye hiyo backlight yake haoni. Akishachanuka.
Akishanuka sana anakuondokea. Ni kitu usha experience pia.
Yes, nishaileta msee from home.
Oh, tuchapie tutakusikia.
Nishaileta msee from home, akakuja. Yeye sasa sikumuintroduce mali nafanya hapo saizi.
Unapiga busy.
Yeye tuliingia na yeye huko kwa usoja huko.
Shughuli uko unapiga pale Allsops hiyo ya usoja.
Tulikuwa na yeye huko. Yeye akanidanganya akatoka hao jamaa mali fulani huko.
Oh.
Hao jamaa ikabidi mimi ndo amenitafu.
Jua ndo limleta.
Yani msee nilimtoa home. So hapo ndo mali nilisema sitawahi toa msee home. Yenyewe si mbaya kutoa msee home, but lazima uangalie vizuri juu akikam accommodation nini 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 1 2 3, na akishachanuka anakusahau.
Si kutoka nyumbani watu ushago, lakini hiyo fia. Bora unasomea kila kitu.
It's a true story.
Ni true story.
Atakusahau, yeah.
Oh, so maybe nini share kwa pene kwa hii life? Hii life tangu uanze kwa vile ulikuwa unatupigia story ulikuwa mdogo nini nini vile tumepitia pitia. So nini mbaya share kwa pene kwa hii life tangu sasa uko mbigi hivi?
Okay, mimi kitu nishai experience sana ni disappointment.
Disappointment.
Watu washani disappoint sana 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 sana. Na nasemanga tu ni God.
God.
Juu saa zingine inakuanga tricky sana hadi niseme yenyewe imefika mwisho. But tena napata tu Mungu ananifungulia njia tu.
Mbona fungulia njia. So nini ilikuwa penia?
Yeah.
Tunataka kujua story, the storyline.
The storyline.
Ama ni private sana, personal.
Okay, niki open sana kuna wale nitawadis na kuna wale wata.
Auhitaji au mention their names, but unapiga tu story.
Okay, I faced a challenge kubwa sana kwa life ya kulingana na venye nilikuambia before.
Oh, kwa grow.
Mi mzae alikuwa na stay majuu, mother la stay majuu wote. So mi nilikuwa najua like nikimaliza chuo hivi, yes, kitu kama hiyo.
Pia utaenda majuu.
So hapo ndo mali swara ilianzia kidogo kidogo.
Okay. Hey, unaweza imagine hata mimi ningepata situation kama hiyo ati parangu kwa majuu, pia mimi ning'ang'ana sana niende majuu. Juu ya kila mtu anataka kwenda majuu.
Yeah. Yes. Yeah.
So,
So kifu ndo ilifanya 1 2 3. Yeah. But nikasema life sio hiyo peke yake, bado kuna chance. Yes.
So tuseme beside hiyo busy uko unafanya busy uko na do ya unafanya sasa fundi wa malapi.
Yeah. Yeah.
Beside hiyo job, nini uko unataka kuanga?
Yeah.
Yani ukichop.
Mi nilikuwa nataka tu nikuwe tu engineer mwingine hatari na bado sijaipoteza, because bado niko kwa hiyo lineage.
Oh, ndoto bado iko.
Eh?
Ndoto bado ya kuwa engineer bado iko.
Ndoto bado iko.
So maybe labda chuo ni nini, experience yako ya chuo,
Yeah, chuo nilimaliza tu form 4. So hiyo time ya kwenda high school ni kwenda, sorry, kwenda uni. Sasa hapo ndio drama ikatokea home sasa.
drama kwa wingi.
Drama ikaanza kutokea home juu mzae ndiye alikuwa breadwinner, mzae alikuwa na support kila msee.
Kila msee kwa familia.
So kila mtu anamng'ang'ania. Kila mtu anataka aende majuu, kila mtu anataka afanyiwe kila kitu.
Okay. Hiyo ndio kila kitu sasa kwa familia.
To an extent aka lose trust na familia yake, of which I'm sorry to say that hapa live.
Okay.
Akakuwa na watu wake ile anaamini.
So kuna watu wakachagua.
Kitu kama hiyo. So hata ile story ile laptop nilikuwa nakwambia ilikuwa inanihappenia juu ya machungu, mzae anisaidii na tuko na yeye moja mbili.
Oh.
So hapo ndo mali ilihappenia maneno pia.
Hapo iliwapenia.
Yeah.
Maybe kwa wale wenye wanatazama hii show. Sasa wewe ndio uanze hiyo biz, unahitaji nini, unahitaji nini nini na nini?
Yeah.
Juu kuna watu wengine hapo nje unapataga mtu anataka kufungua biz. Yes, ako na hiyo nini, ako na that psyche ya kufungua biashara.
Yeah.
But anakuja na lose hope.
Okay, number one, ndio ufanye kitu lazima ukuwe umejipanga vizuri.
Umejipanga vizuri.
From heart, I want to do this thing. Ni nini nahitaji? Number one, lazima nikuwe focused. Naona nataka kufika ile point.
Kitu tunadu.
Ni nini na nini nitafanya nifike pale. Hii biz kwanza, number one, unafaa kuwa mtu trustful.
Trustful number 1.
Yeah, mtu trustful. Yenye ukiambia mtu ni hivi na hivi ni hivi na hivi. Juu mtu haezi kukuamini na kitu yake na juu venye uko.
Hivi na hivi. Venye huko.
Lazima ukuwe straightforward ndio mtu akuamini.
Ndio hiyo sasa.
Najua vitu kama hizo hushikisha mtu sana. Na sisi pia ma young youths pia unaweza kuwa na pia pressure, mtu akupee kitu umekula. Kesho amekukujia kwa duka hapo ni mangumi na police case nini nini nini.
Hey. Ni mangumi.
So lazima ukuwe mtu trustful.
Trustful pia.
Kama ni ile biz unaweza mwambie tu yes, customer hii nitafanya yes. Kama haiwezekani unamwambia tu enda next shop.
Hata next shop.
Yeah.
Na tukiongelea hiyo biz ya lapi.
Yeah.
Hiyo biz unajua pia inakuanga tricky. Maybe labda kushikwa nini nini na makarao.
Exactly.
Saa zingine pia unaweza pata laptop umeletewa but imepata laptop ya kuibiwa. So maybe experience yako kama hiyo nini happen?
Ukweli ni kitu kama hiyo ni ishaini happenia but niliponea.
Uliponea?
Ni ukweli, is a true story.
Okay.
Mtu anaweza kukujia na kitu anakuambia, venye unasikia wananitanga donga. Donga ni aje? Niko na hii mali hapa, hujui alitoa wapi.
Alitoa wapi?
Wewe unaona hii kitu ni worth, hii kitu nikienda nitengeneze naweza uza pesa fulani. Kumbe iko na uso, unaona iko na uso wengine
Ya mahali. Ama labda inatrakiwa.
So naichukuanga hivi dakika mbili mablue boy wamefika.
Imekufikia.
So mimi nilikatanga biashara ya kubuy vitu hivi hivi hapa hapa hapana. So mali zangu natembeanga kwa makampuni nini nini nini, kutembea nitafute mali na it's a documented stuff.
Oh, lazima iko na risiti.
Ndio nichukue nilete kwa pale, I must document it.
So maybe kufanya hii biz ya kuundaunda malapi, maybe competition labda kwa biz unapelekaje?
Yeah? Yes. Ope competition hapa kwa biz yangu ni ukweli ni watu wapendani.
Watu wapendane kwa biz.
Kwa wale waliniona kwa wale waliniwatch niki grow ama nikifanya vitu zangu, hiyo saa hiyo, hii ni kwa watu wote. Binadamu si mtu wa kuamini.
Si ndio?
Yeah. Kwanza unaweza kuwa na kazi mzuri unastukia mtu amekushikanisha. Hiyo ni ukweli. Bali nafanya, si hata mali nafanya, kila mtu mwenye biashara yote ile unafanya lazima upatange kuna makosa.
Kuna watu wafurahii
Na makosa ni neighbor yako ndiye anakupeanga hiyo makosa.
ni neighbor yako.
Yeye ndiye anaweza akakupeana. So hii biz ni challenging sana.
Challenging sana, ni challenging.
Lazima ukuwe mtu uko open.
Uko open kila sana, uko straightforward pia.
Yeah, juu mauso inaitwa uso.
Ndio uso.
Uso unaweza pakwa mamafi yenye sasa
Usukume ngori nyesi yako.
huwezi hata pita mlango yako uende job.
La mlango. Okay. So maybe kwa wale tunatazama issue yetu ya Creative TV, maybe kama kuna kijana pale anataka kuwa engineer, unaweza pia advice gani hapo hivyo?
Yes. Okay, number one, lazima ile kitu nataka kufanya endelea tu nayo. I normally say ipo siku.
Si ndio?
That's my slogan by the way.
Ipo siku.
Yeah, ipo siku. Ukitaka kuwa dereva, huwezi niambia upendi kuendesha gari, yetu tunataka ukuwe dereva.
Unataka kuwa dereva.
Lazima ukuwe unapenda hiyo gari, eh? Ndio angalau ukiendesha unaenjoy. Sijui kama unanielewa.
Ndio hiyo sasa. Nakupata, lazima ukuwe na hiyo passion.
Si mtu unaona hizo kazi zote nilikuwa nafanya, I was doing them nipate pesa, but I was not comfortable.
Upate do.
Nasikia?
Okay.
So moyo yako ikishakuwa open, ile kitu unataka kufanya, roho yako yani imekubali, haishindikani.
Si ndio sasa?
Inaingiana tu, inaingiana tu. Yani ni kufix tu vitu. Mimi sijuangi venye kesho nitakuwa.
Kufix hizo vitu. Si ndio hiyo?
But napatanga masimu tu juu ya hiyo trust na kuwa open na watu. Ni aje 1 2 3, ni aje 1 2 3, because hata Mungu yeye anajua mi sijui kuiba, sijui kudunga mtu kisu, sijui kufanya nini, but nategemea ile tu biashara yangu.
Ile biashara yako.
Alafu another thing, you must be prayerful.
Always lazima kila siku.
Yeah. Before uamke hata ufanye shughuli zako, make sure umeshukuru sajaa enyewe Mungu imekuwa hivi na hivi, da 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 da, this and this. Mungu pia halali, yeye pia usikiza msee.
Si ndio hiyo?
Maana kuambia saa zingine nafikanga mwisho wa ukuta hivi, niko na deni ya rent huku, huko taona ni dai rent. Sakaja pia ametuma maboys wake huko, ma blue boys pia wamekuja hapo, nataka kukuambia hii mali ulitoa wapi, hii ni nini na nini na nini.
Umetoa zake pia tao. Ulitoa wapi?
So lazima ukuwe strong.
Challenges ziko. Lazima ukuwe strong kwa business unadu.
Yeah, actually lazima ukuwe strong na ukuwe mindset. Juu hata yule mteja atakuja hapo kwako, atakuja saa yenye unaongea naye anakupima, nataka kujua uko aje. Another thing, you must be neat. Lazima ukuwe neat.
Kwa job yako lazima ukuwe msafi sana.
Yeah. Yeah. Kitambo nilikuwa nimeweka rasta kwa nywele yangu.
Ulikuwa mega ready, ulikuwa mganja.
Hakuna mtu yote alikuwa ananiamini hata na kitu yake.
Eh.
Juu anaona mtu wa rasta, mimi nitachukua hiyo kitu na nime.
Umeenda.
Yes.
Hawatrust watu wa rasta.
Yeah.
Oh. So umesikia mayouth hapo nje vile mmeambiwa. Mayouth hapo nje is high time. It's never too late to do some things right. Unaweza change, utoke into crime, uingie biz kama huyu jamaa ameingia biz. Biz ni mob za kudu. Jamaa alifanya watchman, amefanya shughuli mingi sana, amefanya kazi kwa garage. So until next time, God bless. Kufiti.